Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuingia katika maudhui yetu, ningependa kuwakumbusha wale ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu ambao bado hawajasubscribe, hawajabonyeza alama ya kengele kwa kujiunga, basi wafanye hivyo haraka ili wawe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia nawakumbusha usisahau au musisahau kulike video, na hii itasaidia sana kwenda video kwa watu wengi na kupata faida. Lakini pia usisahau kushare katika magrupu mbalimbali ya kidini na usisahau kucomment mawazo yako. Leo kwa taufiki yake Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika beti nyingine zifuatazo baada ya kuchukua beti zilizopita, na leo tutachukua beti takriban sita kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na beti zenyewe zinasema hivi: wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tirazu al-awwal wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu qubahan liman nabadha al-kitaba wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Maana ya beti hizi, kabla ya kuzisherehesha, kwanza kuna masala ambayo muhimu yanabidi tuyaelezee. Yaqulu ahlul ilmi, wanasema watu wa elimu, wanazuoni, inna tauhid al-asma'i wa sifatihi, hakika ya tauhidi kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake, katika majina yake yale na sifa zake, yambani ala qawaidin wa usulin inajengeka hii tauhidi hii inajengeka katika kanuni na misingi ifuatayo. Minha, katika hiyo misingi miongoni mwake, al-aslu al-awwal, asili ya kwanza, anna asmaa Allahi wa sifatihi tawqifiyya, hakika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ni tawqifia, ni zenye kusimamiwa vile vile jinsi ilivyo, kwa maana havibadilishwi mpaka zije dalili za wazi ambazo kutoka katika hiyo Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni asili ya kwanza kwamba majina ya Allah na sifa zake ni tawqifia, ni yenye kusimamiwa vile ilivyo kama ilivyokuja. Al-aslu thani, msingi wa pili, asili ya pili, anna asmaa Allahi wa sifatihi, hakika ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, la tumathilu wala tushabihu ahadan min khalqihi abadan, hazifanani wala hazishabihiani na yoyote katika viumbe vyake abada, milele na milele. Bal kullu ma warada min al-asma'i was-sifati fahuwa mukhtassun bihi subhanahu wa ta'ala, bali kila chenye kupokelewa katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, yote hivyo ni vyenye kuhusishwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni asili ya pili, msingi wa pili. Al-aslu thalith, msingi wa tatu, asili ya tatu, anna sifata Allahi kulluha sifatun kamal, hakika ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote ni sifa za ukamilifu. La naqsan fiha, hakuna upungufu ndani ya sifa zake hizo, biwajhin min alwujuhi, kwa namna yoyote ile. Naam, alana tunaingia katika sherehe za beti zetu. Pale aliposema Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, wa jamiu ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tirazu al-awwal, jamiu Sifati llahi alwarida min kitabi was sunna sahiha fa inni uthbituha, sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zilizopokelewa katika kitabu chake Qur'ani yake na sunna na hadithi za mtume sahihi, hakika yangu mimi uthbituha, ninazithibitisha kama zilivyo, kama athbataha Allahu, kama alivyothibitisha Allah mwenyewe aliyetukuka, wa athbataha lahu rasuluhu, na kama alivyothibitisha hizo sifa mtume wake Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min ghairi tahrifin, bila ya kubadilisha chochote, wala ta'tilin, wala kubomoa au kuharibu chochote, wala takyifin, na bila ya kufanya namna yoyote katika hizo sifa, wala tamthili, na bila kumathilisha na chochote. Fahuwa subhanahu, yeye Allah ametakasika, laisa kamithlihi shay'un, afanani na chochote, wa huwa samiul basir, na yeye ni mwenye usikivu, sifa ya usikivu, na mwenye sifa ya kuona, mwenye uoni na mwenye kusikia. Sherehe ya pili, aqidati fi asma'i wa sifatihi urji'u au arji'u muhdataha fa asunuha i'tiqadi 'anil khawdi fiha. Alivyosema Sheikh, wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayalu, maana yake aqidati, itikadi yangu mimi, fi asma'i wa sifatihi, katika yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, urji'u, narudisha, uhdataha, yale masulia na ule uchungaji, fa asunuha, kwa maana narudisha masulia na uchungaji kwa wale walionukuu hivyo hizo sifa kutoka Allah mwenyewe na mtume wake na kwa mwenendo ule wa waja wema waliopita walivyonukuu. Kwa hiyo narudisha kwa wao. Urji'u hudata, narudisha ile masulia, fa asunuha i'tiqadi, ninahifadhi itikadi, anil khawdi, kutokana na kutokomea na kuzama ndani katika kufanya upelelezi na kuchunguza zimekuwaje sifa, sio ukisema hivi zitafanana na nini, na hachana na hayo mambo kabisa. Fima fiha, kutokomea katika kuzichunguza ndani ya hizo sifa za Allah na majina yake. Bi'azwiha ila naqiliha, kwa kurudisha hizo sifa kwa wale wapokezi wake, wachukuaji wake. Min a'immati lithbati, katika wale mashekhe, viongozi, maulama wenye kuthibitisha, walmahra, na ambao mahiri mahodari, wathiqati, na ambao wenye kuaminika, ndio narudisha kwa wao au maulama. Tena wa ahmi ayati sifati, na ninahifadhi mimi aya zile ambazo zilizokuja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, wa ahadithi sifati, na hadithi zile za mtume zilizoeleza sifa za Allah, anil khawdi, kutokana na kuzama na kupekua pekua, fi maanaha, katika zile maana zake, bitawili, kwa kutafsiri tofauti, au tashbihin, au kushabihisha, kufananisha, au ta'tilin, au kuharibu moja kwa moja, au takyifin, au kuweka kaifa au namna. Wa asunuha, na nazihifadhi hizo sifa, an kulli ma yutakhayalu, kutokana na yale yote ambayo yenye kupita pita katika nini, katika kichwa. Kullu ma yutakhayalu bilbali, yale yote yanayopita katika kichwa, au yakhturu fil khayali, au yanapita katika fikra. Famata khatara bibalika shay'un min dhalika, wakati wowote ule ukipitikiwa na chochote katika hayo, yani ukapitikiwa na vile tofauti na Allah alivyo na alivyojisifia, ukapitikiwa na kitu kwamba yuko hivi yuko hivi hivi na vile, basi ujue Allahu Ta'ala, Allah Mwenyezi Mungu mtukufu, khilafu dhalika, yupo tofauti na hivyo wewe unavyofikiria na ulivyopitikiwa katika kichwa chako. Naam, katika hizi beti za mwisho Mbili za mwisho ambao ndo tunakamilisha sita, alivyosema Shekhe, qubahan liman nabadha alkitaba waraahu, hapa kamkebehi na kamkejeli ubaya kwa yule ambaye nabadha alkitaba waraahu, alikiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yake, mgongoni kwake kakiacha kitabu, akawa anachukua dalili nyingine. Wa idha stadalla yaqulu qala al-Akhtalu, na akitoa dalili basi anasema amesema Akhtalu, ambaye ni mwana shairi huyo kina Nasara. Kwa hiyo hapo katika beti hizi tafsiri yake Sheikh anasema dhamma an-nadhimu, amemkebehi amemsema vibaya mtunzi wa kitabu Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah mrehemu. Man taraka sunna, yule yoyote mwenye kuacha sunna, wa hajara mattafaqa alayhi al-aimma, na akagura akahama yale ambayo waliokubaliana maulama. Biqaulihi, kwa kauli yake, man taraka al-ayati. Kwa hiyo hapa kuna kauli iliyonukuliwa kutoka kwa Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah nyingine inayosema hivi: man taraka al-ayati, yoyote mwenye kuacha aya za Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sunna an-nabawiyya, na sunna hadithi za Mtume, wa hajaraha, na akaziama moja kwa moja, wanharafa an hadi alqur'ani, na akakengeuka kutoka katika mwongozo wa Qur'ani, biwaswati shaitani, kutokana na wasiwasi wa shaitani, wa hakama almaqul, na akahukumu akili, akahukumu kwa kutumia akili, wa nabadha sariha almanqul, na akaacha mbali kabisa yale yaliyokuwa wazi yaliyonukuliwa, wastadalla libid'atihi, na akatoa dalili kwa uzushi wake mwenyewe, faata bi ahadithi dhaifa, hakaja na hadithi ambazo dhaifu, maudhua, zenye kuzuliwa, au ayatihi au abayatihi ashiiriya, au akaja na beti zake za kimashairi almasnua, zilizotengenezwa, kastidlali libadhihim, kama vile kutoa dalili baadhi yao ya mfano watu kama hao, bibaiti lishairi al-Akhtari, kwa beti za yule shairi ambaye Akhtari an-Nasrani, ambaye ni Nasara. Kwa hiyo mtu wa mfano kama huu, basi huyo ni mtu ambaye mbaya kabisa. Faqubuhan listidlalatihi, ubaya kwa kule kutumia dalili zake hizi kwa kutumia beti za mshairi huyu mfano Akhtar. Wa masiratihi wa ilmihi wa taallumihi, lakini pia ubaya kwa mwenendo wake aliouendea na elimu yake aliyokuwa nayo na kule kusoma kwake. Yaqulu hadha ash-shair, anasema huyu mshairi huyu ambaye ni Akhtal, maneno yake ambayo yopata kunukuliwa, anasema kuwa innal kalama la fil fuadi, hakika ya maneno ni yale ambayo yapo katika kifua. Maneno ni yale yanayokuwa katika nini? Katika kifua. Huyu Akhtal ndo anasema hivi. Wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalilan, na hakika si vinginevyo umefanywa ulimi juu ya kifua au katika kifua ni kama dalili tu, dalili ya kuelewesha kitu. Kwa hiyo haya ndio maneno yake. Istadallu bihadha ash-shi'r, watu wamechukua dalili kwa hii shairi, ili shairi, hata yu'attilu sifata al-kalami anillahi, mpaka wavue na kuharibu sifa ya kuzungumza ya mazungumzo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazamu qawlahum, na wanadai kauli yao kuwa bi anna alkalama, hakika ya maneno alhaqiqi, maneno ya uhakika, huwa alkalamu alladhi yakunu fi nafsi, ni yale maneno yanayokuwa katika nafsi. Na hii pia hii inaonekana wazi kabisa iko batil. Maneno ni yale yaliyopo kifuani, na hakika ya ulimi umejaliwa kuwa juu ya kifua ni kama dalili tu basi.
Lakini maneno, hakika ya maneno si mengine, ni yale yaliyopo kifuani. Haya ndio maneno aliyosema huyu Akhtal, na maneno haya yako wazi kabisa, si sahihi. Awalan, kwa sababu gani? Kuna dalili hapa. Awalan, mwanzo kabisa, kwanza, lam yathbut anna hadha albayt, kuwa hii ni bait hizi min shi'ri al-Akhtal, ni katika mashairi ya Akhtal. Thaniyan, la pili, alhaqaiqu alaqli, hakika uhakika wa kiakili, au musamma lafdhu alkalam, au kile kinachoitwa tamko la maneno katika mambo ya lugha, alladhi yatakallamu bihi jamii bani adam, ambao wanazungumza watu wote, binadamu wote. La yurja'u fihi ila qawli ash-shi'r ash-shu'ara, airudishwi uhakika wake haurudishwi kwa kauli ya wale wanashairi, wale watu wa mashairi. Thumma hadha ash-sha'ir, kisha huyu mwanashairi huyu laisa hujjatun fi lugha, sio hoja katika lugha. Wa huwa laisa min ash-shu'ara'i al-qudama, na huyu sio katika wale mashairi wana mashairi wa zamani. Thumma huwa nasrani, kisha huyu jamani nasara muthallithu, tena yule mwenye kufanya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya maneno yake yote si sahihi, na dalili ndo kama hizo. Haijathibiti kwamba haya mashairi ni yake, lakini uhakika ulivyo maneno yote ambayo wanadamu wanazungumza hayarudiwi katika kauli ya mashairi. Ushaona? Kisha huyu mwanashairi huyu, mtu huyu wa mashairi sio hoja katika lugha. Lugha inavyoelewekwa kwa kalamu, maneno, mazungumzo ni yale ambayo yanaotoka mdomoni, sio yanaokaa katika kifua. Yanaokaa katika kifua haya sasa ni mawazo na fikra ambayo pia yanakaa katika kichwa, lakini yanayozungumzwa hayo ndio yanaitwa mazungumzo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amethibitisha, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemzungumzisha Musa mazungumzo. Sasa inakuwaje watu wanasibishe na wamvue Allah sifa ya kuzungumza, wakati Allah mwenyewe amejisifia sifa hiyo? Kwa hiyo hadha qaulun batil, hii ni kauli ambayo ni batil. Kufikia hapa tutosheke na haya machache. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe wenye kusikiliza mema na kuyafuata na wenye kuacha yale maovu ambayo tunayoambiwa tuyaache. Kabla ya kumaliza, ningependa kuwakumbusha wale ambao bado hawajajiunga na chaneli yetu wa subscribe mapema, na wale ambao hawajashare basi wajitahidi kushare katika magrupu mbalimbali, na usisahau kulike, na hii ni jambo muhimu sana, itasaidia video kwenda mbali na mbali zaidi. Lakini usisahau kucomment mawazo yako. Wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.